This week on Twende, we are in Kwale. We will visit the island of Wasini and learn about the people there.
Ni jamii gani huishi huku?
Sasa jamii inayoishi hapa ni Wavumba, tribe yao.
Wavumba.
Wavumba ni mchanganyiko wa Arabic yao.
Aha. Eh.
Hakuna vile tunaweza kuja huku kwote na tusiogele.
Ruka ruka nenda kule kwenye kamba.
We take a dip in Shimoni. Do you know the last town on the Kenyan coastline before crossing into Tanzania?
So here in Twende, we might not take you to the edge of the world yet, but we'll take you to the ends of Kenya.
What economic activities do they engage in? We discover this ancient house that is now in ruins. We learn how the mangroves in Vanga help all of us. Kwale County, where we find Diani. The most popular place in Kwale is Diani, mainly because of its beaches. Each year, thousands visit Diani, but are usually just limited to these beaches. There is more to Kwale if you venture past Ukunda. The road is in good condition and the drive is pleasant. We are heading to another popular destination, Shimoni. Shimoni is popular because of the slave caves, and it is one of the best places to view dolphins. Today we would like to visit a garden in the island of Wasini. The island thrives on tourism and fish. Most people, however, come for the dolphins and they get to miss this exciting garden behind in the southwest part of the island.
Hapa naona coral wengi, eh? Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa A Natural Coral Garden.
Coral Garden. Ehe.
Alafu sasa kwa majina naitwa Hadija ambaye sasa ni mkazi wa hapa Wasini, nimeoleka Wasini. Sasa hii A Natural Coral Garden yani kitega uchumi.
Eh.
Wageni zamani walikuwa wanaingia tu to and fro bila kupata chochote.
Eh. Yeah.
Lakini sasa ndo wamama walikaa chini wakaonelea afadhali tufanye huu ni mradi wa kina mama utasaidia the whole community.
Eh. Na nimesema umesema community, umesema pia umeolewa hapa. Ni jamii gani huishi huku?
Sasa jamii inayoishi hapa ni Wavumba, tribe yao.
Wavumba.
Wavumba ni mchanganyiko wa Arabic yao.
Aha. Eh.
Ilikuwa ni Mtanzania alikuja kutoka Omani ndo akaishi hapa, ndo akapata bibi hapa hapa, ndo akaoa, ndo sasa kuzaa, ndo vizazi sasa vinaitwa hivyo Wavumba.
Aha. Oa. Eh. Wavumba. Na mbona hapa panaitwa Wasini?
Alafu Wasini.
Eh.
Wasini yani ni mahali ambapo pahali pako peace.
Eh. Oh, peace, eh. Ah. Na nikiuliza hapa nimeona rock aina mingi sana. Eh? Zingine zinafanana. Sasa hata siwezi sema. Kuna yako favorite hapa?
Iko kuna hiyo favorite yetu ni yangu ni lion.
Eh.
Lion.
Lion. Nafikiri iko kitu imekaa shape ya lion yenyewe.
Coral inafanana lion. Na sasa so hapa ni wavumba wanakaa. Hii coral garden inasaidiaje jamii hapa?
Sasa kusaidia kwa hapa jamii, tuko na wakati wa wale wageni wanapoingia hapa ndani ndo tunasaidilika kwa wale ma orphans. Alafu vile vile tuko na dispensary ambayo kweli tunapata kwa kuna shirika fulani ambao wanaleta madawa, lakini sasa kuna baadhi ya madawa mengine hatupati. Sasa sisi tunachangia wamama.
Oh, mnachangia namna
Ni mambo ya dispensary nimesema, na hiyo mambo ya healthy na mambo ya yani mambo yote ya community, kwa ufupi education,
Yeah. Oh, okay. So inasaidia jamii. Ah. Na sasa unaweza tembea hivi vile tunatembea mguu tupu, uweze kusikia vile matope ipo, na pia kuna naona hapa mmetengeneza boardwalk.
boardwalk.
Sasa hii ilitengenezwa lini?
Hii boardwalk ilitengenezwa 2000 ndio ilitengenezwa.
Oh, 2000.
Sasa hiyo
Na ilikuwa bado ni community
ni still community. Unajua ilikuwa ulianza 2000, 2020, 2000 sorry, ndio ilianza hii mradi.
Yeah.
Ndio tukajenga hiyo daraja kwa ajili ya maji vile wakati akiwa anaingia hapo ndani, wageni wengi vile wanafurahia waingie huko ndani kwenda kuona hizo mangrove.
Yeah.
Kuna hizi green grass ambazo tunazikanyaga kanyaga hizi, hizi ni seaweed.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zinatumika kwa vegetable na unaweza kula kwa any kind of food.
So kama sasa inakanyaga mboga.
Unakanyaga mboga, ni sawa, lakini haina neno, haina neno.
Mboga. Haina neno.
Wakati ukiwa ukikanyaga na hiyo ndo inazidi kuboreka.
Inazidi kwa hivyo nasaidia.
We have always asked you to try and use your imagination. And at the garden, these abstract shapes let you see what you want.
Juu inakaa mkono ya gorila, kichwa gorila na huu gorila mwingine hapo.
Alafu pia jua tuna conserve environment huku. Hiyo mambo ya mawe zamani yalikuwa yakikatwa haya dead corals, lakini sasa hii tuna conserve, hakuna anayekata, na mambo ya mikoko vile vile hakuna anayekata, pia tuna conserve hizo zote.
Akikatwa. Okay.
You can also get a closer look and feel of this mangrove forest on this boardwalk.
Kuna species 9 species of mangrove.
9 species of mangrove.
Kwa Afrika nzima Wasini ndo highest ya hizo mangrove.
Highest. Highest. Oh.
Mangrove tree hizo.
So Wasini has the most.
Kimwanzo watu the most.
So sio lazima uone dolphins tu, there is more to see at Wasini. So njoo utembee Wasini. The women's group charges 100 shillings to visit the coral garden. Shimoni has a small port that docks vessels from other countries. The waters are turquoise, clear and deep. These kids look like they are having a lot of fun. Nikaanza kusikia maji yakiniita. Na ukiitwa, unaitika.
Our next destination is Vanga. I could swim there ama tutumie hii boat ya KRA, si ndio? Si ni yetu? Okay, najua sahii imeitisha faili yangu lakini ni sawa. Anyway, your tax shillings have been working in this part of Kwale. Until 2 years ago, there was no tarmac road leading to the town. Things have really changed because now there's not just one tarmac road to Vanga, but rather two. You can use the Lunga Lunga Vanga or the Shimoni Vanga routes. This is one of those roads where you find yourself as the only motorist. But just because you are the only motorist on the road, don't speed. Take time to view your surroundings. The area is being developed for large-scale sugar plantations that will supply the revived Ramisi Sugar Factory. So sio lazima uende Western ndio uone vile large-scale sugarcane plantations zinakaa. Because the road has very little traffic, some Kwale residents have decided to use it for nefarious purposes, even going as far as blocking the road. These two bulls that match the color of the road have decided to claim it as a ring. Najua watu wa Western hii itakuwa kivutio. Vanga, the old town by the sea. Vanga is one of the oldest towns in Kwale County. It feels like if Lamu was on the mainland and the houses were arranged at right angles. The main road is wide and allows for traffic, but the other streets are narrower. So here in Twende, we might not take you to the edge of the world yet, but we'll take you to the ends of Kenya. Hapa panaitwa Vanga. Vanga Seawall reconstruction and extension. This seawall was officially inaugurated by His Excellency Honorable Mwai Kibaki. The best place to find people to talk to is at Grogan ya Vanga, where they repair boats.
Vanga ni mji mmoja mdogo sana, lakini umebeba watu wengi wakarimu. Na Vanga tunakaribisha mtu yoyote. Na shughuli zetu za Kivanga ni uvuvi na biashara zingine ndogo ndogo za kuhusiana na mambo ya samaki. Kwa hiyo hapa mlipofika ndio eneo la bandarini. Na hapa Vanga tuko na watu aina tofauti. Tuko na makabila tofauti na hatuchagui mtu yoyote.
Hamchagui.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi katika amani na huwa tunapenda amani na tunataka mtu yote anayekuja katika mji huu aje kwa amani vile vile.
Kwa hivyo nimekaribishwa.
Wewe umekaribishwa. Umekaribishwa.
Jina Vanga inamaanisha nini?
Sisi wazee hatujui walimaanisha nini kwa sababu walibakia nayo wenyewe. Lakini sasa ukiuliza kila mmoja yuko na habari zake. Wakwambia kuna wazee walikuwa wakiishi hapa kitambo.
Walikuwa ni Wadigo, wasema alikuwa akiitwa Maruvanga. Alafu kukaja watu kutoka upande wa Wasini, kama ushasikia, wakaja wakakaa hapa, ndio jamii ya Kivumba. Wao wakaiondoa katika ile upande wa Kidigo, wakipeleka kiupande wao ikawa ni Vanga.
Ni Vanga.
Sasa kila mmoja awe atakao yuko hapo ndani, ana sio ya watu fulani, ni ya kila mtu.
Wewe unasemaje? Wewe yako ni gani?
Mimi ni Vanga.
Okay. Sawa.
A few meters ahead is a piece of history that seems to be in its last days, a structure that has not only had a large enough share of salt, but also one that nature has claimed to be its own.
Sasa hii nyumba ni kama miaka ngapi? Inakaa mzee.
Hii nyumba ni ya kitambo sana kwa sababu hata sisi pia tulikuja tukaikuta hivyo hivyo, lakini ikiwa haiishi watu tayari. Na imagine sasa hii mimi niko na 42, around 42 years.
42 years.
Sasa, Na niliipata sasa.
Na ulipata. Na hata wenye walikuwa waliipata pia.
Waliipata. Sasa imagine unafikiri iko na miaka karibia ngapi? 100 and something.
100 and something.
Sasa hii ilikuwa ikiishi watu miaka hiyo ya nyuma. Lakini sasa wenyewe maisha yalivyokuwa yamebadilika, wakaondoka, ile nyumba ikawa inaishi watu wengine, wenyewe walioliacha sasa liko katika mikono ya serikali. Lakini sasa nao usalama ndio hivyo, watu wanaogopa kwa sababu halifanyiwi ukarabati. Kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaishi, lakini sasa imeachwa kwa miaka kadhaa, sasa ni hatari kwa usalama.
Kwa nimeona nikaa palikuwa room.
Ilikuwa ikiishi, unajua watu zamani vile walikuwa wakiishi maisha yao. Hizi ziko nyingi, nafikiri ndo mfano wake kama zile Fort Jesus. Si unaona the same same people ndo hao hao walifanya kama walijenga vitu hivi, kwa sababu inaonyesha ni kama ni mkono huo huo.
This house is the last of its kind in Vanga. One reason is because of how it was built.
Na naona hapa walijenga na hii ni coral.
Hizi zinapatikana baharini.
Baharini.
Hizi zinapatikana baharini, unajua japokuwa serikali wanapiga vita, lakini tulikuta wazee wakijenga na hizo tayari.
wakijenga na hii.
Lakini sasa kidogo pia watu wanajaribu kuelimika, wanapunguza utumiaji wa matumbawe.
Matumbawe.
Tunaita matumbawe.
Oh, coral ni matumbawe. Nimeona saa nature imeichukua. Mti ushamea hapa ndani.
Sasa ndio hivyo. Sasa hii imekuwa kama museum tu. Na serikali hii wanaifuatilia kwa taratibu. Lakini tu sikitiko letu ni kwamba serikali kwa nini hawakuweza kuifanya ikawa kama kivutio. Kivutio kwa wageni wanaokuja kutembea, kwa sababu wakiiacha hii kwa muda unaokuja itaanguka. Tujui lengo lao ni nini? Hatujui lengo lao ni ianguke wachukue kiwanja ama ni vipi? Kwa sababu ingekuwa ni kielelezo kwa nyakati zinazokuja.
Yeah, hii mzuri sana. Something about nature is that na hata history. Kwa nikishika hapa kuna mtu over 100 years pia alishika hivi.
Anashika hivyo.
So kulikuwa na kitu ya back in time.
Kabisa.
Twende tuko kwenyu.
Vanga has a boat building industry that lives on from the old days.
Hii ni kutengenezwa inatengenezwa.
Huo umeshika, sisi tunaita unaitwa mli.
Mli. Oh, huyu.
Huo unaitwa mli. Wengine wanasema ni mfasheni. Kila mmoja na jina lake.
Mli.
Kwa hiyo hii frame chini sisi tunaita mkuku. Kwa hiyo lazima uweke hiyo, Weke hiyo ndio boti sasa ianze kuendelea.
Mli mkuku. Na umesema hii mbao inaitwaje?
Hizi mbao ni za mkaratusi.
Mkaratusi. Na sasa so haijaisha. Hii ikiisha itauzwa na pesa ngapi?
Hii haiuzwi, lakini kuna mtu ambaye anaundiwa tayari, nimetaka fundi amuunde. Sasa wamezungumza gharama zake, lakini inategemea, unajua vyombo vinategemea na ukubwa. Ukubwa wa kile chombo chenyewe, lakini Hii inaweza kwenda mpaka 800.
Ha? 800.
Kuna za 7. Inategemea unataka 800,000.
800 shillings ama 800,000. Wewe. So tunaweza sema as years go by Vanga itajulikana
Kwa kuunda. Imejulikana kitambo, lakini tatizo ni serikali. Unajua watu kujulikana zaidi ni serikali. Serikali inatakana imwezeshe mwananchi wake, alafu imlete katika ushauri, alafu aseme kwa nini hamuoni wazo hili tukalifanya hivi, alafu inakuwa. Lakini serikali ukimwacha mwananchi atafanya vile anavyotaka yeye mwenyewe. Alafu hakuna kitu, vitu vinapotea tu hivyo hivyo. Kwa sababu historia ya Vanga si ya leo.
Ni kweli.
Watu mafundi wa kwanza kutengeza leo hivi vitu vina miaka mingi.
Miaka mingi.
Kama mimi nimekuwa nimeona huko nyuma vimekuwa vimeona, kama ni industry ingekuwa imefika mbali.
Ni kweli.
Currently, there are two large boats being built in the shipyard. These boats are going to be used to transport the many tourists visiting the parks in Wasini. As the visitors increase, the boat building jobs also rise, giving a boost to one of Vanga's lifelines. In Vanga, they don't just build boats, they maintain them.
Yaani huwa naangalia sehemu gani ambayo kwamba yavuja na huwa zaonyesha.
Oh, una
Unasema kwamba atakuwa yaonyesha dalili kama hizi weusi weusi, huwa tayari yaonyesha kwamba maji huwa yapenya kupitia hapa. Kwa hiyo ndo naziba hapo kalafati.
Osa ikiwa nyeusi ndio unajua ati oisi kuchomeka.
Au wakati mwingine huwa mtu yaingia ndani akapiga maji kwa nguvu ndani, alafu huwa yatokeza kwa nje. Kwa akitokeza tutajua hapa kwa vuja hapa ndo tutaziba.
Oh.
Mariam Nasibu is from Tanzania and works at the port coordinating the boat repairs.
Wanawake wengi ambao wameingia kazi wa uvuvi na bahari. Ilifanyikaje wewe ukaingia hii kazi?
Shida. Kwa sababu hata ukisema ukae juu huna manufaa yoyote ya kukaa, afadhali uje huku chini, waweza ukanunua, una pesa yako ukanunua samaki, ukapanda hapo juu ukauzia wale wachuuzi ukapata hela, ukaenda kula na wale watoto wako. Ndio maana ukaona wanawake wanateremka huku chini, si sana kukaa juu ukaiba. Lakini kuteremka huku chini na visenti yako unanunua, enda zako kuuza, je, hujapata nani chakula na watoto? Sipata. Ndio maana ukaona wanawake wengi wanajanunua madagaa, wengine wananunua samaki kwa sababu ya hivyo.
Na biashara inaendeleaje?
Biashara hivyo hivyo, shoti, mara wapata, hivyo hivyo.
The seawall gives Vanga town a defense against the ocean, but this is secondary to the natural one provided by the surrounding mangrove forest.
Unajua miaka iliyopita nyuma watu walikuwa wanajenga nyumba za miti. Unaona sasa hii, ingawa sasa hii serikali wamepigania sana na watu sasa hii wamekuwa ni modern style. Sasa watu wanajenga nyumba za mawe kutumia blocks hizi zinachanganywa na simiti na mchanga.
Oh.
Lakini zamani ilikuwa tukikata kwa sababu ndio maisha yetu ilivyokuwa tuliyokuta kwa wazee.
Oh, okay.
Lakini sasa hii unakuta watu wameacha ukataji kwa sababu serikali imeingia katikati. Tunalinda hizo hifadhi za mikoko kwa sababu ndio maisha yetu pia.
This is Vanga's blue forest. It provides coastal protection, fisheries enhancement, water purification, enhanced biodiversity, capturing and storing large amounts of carbon dioxide from the atmosphere. Trees, as we know, absorb carbon from the air, but mangrove trees take in 10 times more than the other trees in the mainland, meaning Vanga contributes to a healthier environment. To an ordinary person, the mangroves all look the same, but to a Vangan, just like a parent to twins, they can see the diversity.
Unajua unatofautisha kwa majani. Unaona majani haya ni kama yako round eh? Ni mapana eh?
So ndio mpwi.
Alafu utaona huu unaitwa mpia.
Mpia. Mpia.
Sasa mkoko uko pale ndani, nao ndio unaitwa mkoko. Sasa ule kule unaitwa mchwi.
Mchwi.
During high tide, one can take a boat and tour the mangrove forests. For now, Vanga's better days seem to be ahead. The seawall to the town is set to be expanded, giving the town more space to grow. There are signs that things are improving, with new buildings coming up And tourism making a rebound in the South Coast. Maybe someday in the future, it will be a shipbuilding city.